Akiwa katika uzinduzi wa kamati ya kushughulikia magonjwa mlipuko wilayani Mkuranga, Mkuu wa Wilaya ya Mkuranga Mheshimiwa Khadija Nasri Ally ameishukuru Wizara ya Afya kwa kuweza kuwashirikisha viongozi wa serikali na taasisi nyingine katika kupambana na magonjwa ya mlipuko.
Lakini kipekee ni shukuru Wizara ya Afya tena kwa kuliona hili jambo kwamba lina umuhimu, na sisi viongozi tunaotoka kwenye taasisi mbalimbali, tunaotoka kwenye jamii mbalimbali kuweza kutushirikisha kwenye masuala ya afya. Afya ndio msingi wa maendeleo, na sisi tuko huku tunasimamia maendeleo. Kwa hiyo tunapopata uhakika tunaowasimamia kwenye shughuli za maendeleo, afya zao ziko salama na zinaimarika kila siku, kwetu sisi ni mtaji mkubwa sana.
Pia ameishukuru Shirika la Afya Duniani WHO kwa kudhamini shughuli za kamati na amewahakikishia kuwa wataitumia fursa hiyo vizuri bila matatizo kwa muda unaotakiwa.
Lakini kipekee pia niwashukuru wadhamini wetu Shirika la Afya Duniani kwa kuweza kuanza kudhamini shughuli hizi za kamati ambazo tumezianza. Na sisi hatutatumia fursa vibaya, tutatumia fursa kwa lengo la kuweza kufanya kazi zetu vizuri. Tutatumia fursa kwa lengo la kuhakikisha kwamba yale ambayo yanatakiwa yafike katika jamii yanafika kwa ufasaha, kwa ufanisi na kwa muda unaotakiwa.
Mkuu wa Wilaya ya Mkuranga Mheshimiwa Khadija Nasri Ally amewataka wajumbe ambao wameingia katika kamati hiyo kufanya kazi mara moja na pale penye changamoto wasisite kutoa elimu kwa wananchi.
Kwa hiyo sisi ambao tumeweza kuingia katika mradi huu wa majaribio tutaanza kufanya kazi mara moja katika maeneo yetu, lakini yale ambayo tutakuwa tumeyapata na tunadhani yana manufaa kwa watu wengine, basi tukikuta kuna changamoto tusiache kutoa elimu hiyo.
Pia ameeleza umuhimu wa serikali kuanzisha kamati hizo kwenye ngazi za wilaya na kuwashirikisha viongozi wa dini na taasisi mbalimbali za kijamii.
Kamati hizo zilikuwa mwanzoni zinahusisha wataalamu wa afya tu, lakini baada ya kuona kwamba kuna umuhimu wa kuingiza na viongozi wa kiserikali, viongozi wa kijamii, viongozi wa dini, ndio maana sisi tupo. Kwa hiyo kamati hii ni ya kudumu kwa sababu magonjwa ya mlipuko hatujui saa ngapi yatakuja. Kwa hiyo serikali imeona kuna umuhimu wa kujipanga kuanzisha kamati ili sasa sisi ndio tuwe tunapata elimu endapo mambo yatakapojitokeza, magonjwa yatakapojitokeza, tuwe na mikakati yetu kutokana na mazingira yetu kuhakikisha tunafanya kazi na kuiweka jamii yetu kuwa salama. Kwa hiyo hii ni kamati ya kudumu kama ambavyo zilivyo kamati za chanjo, kama ambavyo zilivyo kamati za elimu na kamati nyinginezo ndani ya wilaya.
Naye afisa programu wa huduma ya afya ngazi ya jamii kutoka Wizara ya Afya, Ndugu Bahati Mwailafu, ameeleza baadhi ya majukumu ya kamati hiyo ya magonjwa ya mlipuko.
Kwamba ajengee uwezo yale magonjwa yale ya muhimu sana ambayo unajua haya kweli yanatokea mara kwa mara, ajengewe tu uwezo jinsi ya kuweza kutoa elimu. Kwa hiyo kazi yetu inakuwa ni kutoa elimu. Pia jukumu letu lingine ni kupanga ya kuwasaidia wananchi wajikinge na magonjwa ya milipuko. Nitolee mfano, kwa mfano sisi Wizara ya Afya tulipoona kuna changamoto ya chanjo ya Uviko 19, tuliamua kuanzisha tamasha linaitwa Mziki Mnene kama nilivyosema. Hiyo Mziki Mnene kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhamasisha, tunafikisha ujumbe kwa wananchi kwa kujikinga na magonjwa ya mlipuko kwa kutumia njia ya sanaa.
Nao viongozi wa dini wametoa maoni yao kuwa mambo ya kitaalamu yasichanganywe na siasa, kwani kufanya hivyo kutasababisha ugumu kwa utekelezaji wa majukumu kwa ufanisi.
Wataalamu mpo, yaani wataalamu wa afya mmejaa, mko wengi kabisa, lakini sasa mara nyingine mambo ya kitaaluma tukichanganya kidogo na siasa huwa yanawachanganya watu, yaani wanashindwa watu wa base wapi, kwa sababu unajua hata ilipotokea COVID kipindi kile tulikuwa tunaambiwa wengine tujifukize, tukajitahidi kujifukiza. Hakuna haja ya kufanya kile, tusifanye kile, tumejiwayawaya tu wengine kwa raha zetu. Lakini tulikuwa tunaruhusu wengine ambao sio wataalamu sana na hayo mambo, tutapata shida, mtatuchanganya. Na mimi ndio maana na uhakika kabisa hata kwenye COVID kuna watu wengine hawakuipokea vizuri hii ambayo mmeizungumza kwamba ni changamoto, lakini hamuisemi.
Swala ambalo lililobuniwa kwa faida ambayo ya jamii yetu ni swala zuri, ila Naomba tu utendaji wake tuufuatilie kiumakini zaidi, badala ya kuleta usiwe kisiasa, uwe kiutendaji serious, kwa sababu hili ni jukumu ambalo la Mwenyezi Mungu ametupa na pia atatuuliza. Kwa hiyo utendaji uwe serious na ufuatiliaji uwe serious, ili mradi wananchi wetu, watu wetu, namna walivyo tunawajua, basi ile roho ya huruma katika hili liwe la ukweli zaidi kuliko kisiasa.
Nikiripoti kutoka Mkuranga, mimi ni Abdirai Michael Sabini wa Mwanahabari Media.